Right.
Wanielewa? Nini tatizo na laweza suluhishwa vipi? Badili ya kusukuma mambo mukayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Muislamu mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuongea hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Alright.
Wanielewa? Nini tatizo na laweza suluhishwa vipi? Badili ya kusukuma mambo mukayasoza kama hivyo wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Mtazamaji, assalamu alaikum. Ujambo, ikiwa ni siku ya Jumatano, leo ni tarehe 4 mwezi ni wa Agosti, ikiwa zimekatika dakika ni 21 baada ya saa 11. Ni furaha yetu basi kama kawaida kuweza kujumuika nawe katika kipindi Peupe masaa na majira kama haya, ikiwa ni ya Afrika Mashariki, na kama kawaida katika kufanikisha kipindi wanajumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi jina langu ni Jonathan Mwanzia.
Ahlan wa sahlan, kama ulivyoelezwa, jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nami pia wanafurahi sana kujumuika na profesa wangu hapa Jonathan Mwanzia, na napenda kuchukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, Kennedy Baraka kule nyuma na ndugu Joram ukiwa nyuma ya kamera huwaoni wewe, kukukaribisha wewe baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa nyingine tena kukutana siku kama hii ya leo. Tafadhali usiende mbali, kaa papo hapo ulipo, andamana na sisi mpaka tamati ya kipindi hichi, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika na yapi tutakayojadili. Karibuni.
Asante sana, shukran mzee wangu Stambuli. Na kama unavyoona basi mtazamaji, ni kwamba tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook na mada tulionayo ni kwamba tumeweza kuikokoteza kwa muda sasa, tukianza utangulizi kama unavyoona ni ukweli kuhusu mali ya wakfu. Leo basi ikiwa ni sehemu ya 10, na nafikiria kwamba kwa namna ambavyo mimi hupenda kuona, kwa namna mzee wangu atakavyoona sawa, bila shaka yeye ndio tutiririsha katika kipindi kama hiki. Na jana ikiwa labda ulipitwa na ile sehemu ya 9, nafikiri jana tuliweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na ripoti iliyotolewa mwaka 2008 bila shaka wakati katika hatamu yake ya uongozi Mheshimiwa Mwai Kibaki, na nafikiri kwamba ripoti yenyewe, nafikiri kwamba jana tuliweza kuiweka mbashara tukaistream na tukiinukuu mzee wetu akituonesha tagaa mbalimbali ambavyo ni ripoti muhimu sana kwa umma wa Kiislamu. Manake tunapozungumzia masala ya wakfu, mali ya wakfu ni kwamba ni wakfu wa Waislamu. Kwa hivyo nafikiria kwamba jana tukaweza kutiririka vizuri na mzee wetu akitueleza kwamba kuna sababu ya yeye kuweza kunukuu na kutuletea ithibati ya ripoti kama ile, kwa sababu tunaanza mbali, lazima tukizungumzia masala ya mali ya wakfu tujue maswala mengine alfia, mambo kama haya, manake ni ripoti muhimu. Maana kwamba anasema hivyo kuhusu kwamba ina mafungamano na namna ambavyo umma wa Kiislamu ama Waislamu wameweza kunyanyaswa, kutengwa, kubaguliwa. Nafikiri kwamba jana tuliweza kuinukuu kwa sehemu na kwa kiwango cha haja. Kuna ile ambapo ni mswada moja kwa moja mswada wa wakfu ambao ni wa mwaka 2019. Nafikiria kwamba mzee wetu jana akituahidi ya kwamba tutaweza kuinukuu bila shaka ama tutaweza kunukuu mswada kama ule kwenda mbele, na nafikiria kwamba tukiwa faraghani tukipanga kipindi kabla tujaingia hewani, ukiniambia kwamba ni mswada muhimu na tayari ni kama umeanza kujadiliwa bungeni. Kwa hivyo tafadhali, kwa heshima na taadhima kama kawaida, karibu ututiririshe kwa namna ambavyo bila shaka utaona sawa na mahali ambapo tutafikia. Asante, karibu.
Shukran tena Jonathan Mwanzia, na ahlan wa sahlan wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Mswada kuhusu mali ya Waislamu ambayo inajulikana kwa jina maarufu Wakf ni mswada wa kupanga upya tume na namna watakavyotenda kazi wakiwa ni watu waliochaguliwa kama wasimamizi wa ile tume. Mswada uko bunge, lakini kuna umuhimu sana wa kuzungumza mambo ambayo ni ya kimsingi, na mambo haya kama ambavyo tumeanza kutoka sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha ukweli kuhusu mali ya wakfu wa Waislamu nchini Kenya, ni mada nzito na ni mada ambayo watu wengi hawajaifahamu, na ingawa mimi na ndugu Jonathan Mwanzia tumejaribu kwenda ndani sana, tumeanza mwaka 1897, 1899, 1900, tumekuja na wengi wapenda kuzungumza mambo haya kuanzia mwaka 1951. Tumeangalia Matthias Cares report ambayo imetaja masuala ya namna ulivyofujwa wakfu kufikia mwaka 1980 alitoa ripoti yake Matthias Care. Na katika kuangalia ripoti ya Matthias Care tumegundua kwamba kuna faili hazipatikani, alivyosema Matthias Care. Kwa yeye alipoziuliza pia waliokuwa kwenye tume mwaka huu 1980 hawakuweza kumwambia.